Uko mzima wa afya, nami ninafurahi kwa sababu uko mzima. Sasa leo natamani kushare na wewe kitu kidogo sana kinaitwa hatima ya maisha baada ya masomo. Watu wengi sana kwenye maisha wanafikiri baada ya maisha yao pengine wataishi yale ambayo walikuwa wakiishi shuleni. Sasa leo nataka nikufungue kitu kimoja kizuri sana. Kuwa na akili darasani haimaanishi tu ni kwamba maisha umeshakwisha kuyafanikiwa, lakini kuwa na matumizi sahihi ya kile Mungu amekupatia ndiko kufikia hatima yako. Na nini ambacho natamani ukijue kwenye maisha haya, vitu vingi sana vinavyozunguka kwa mtu ama vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya mtu huwa haviwezi kudhihirika kama yeye mwenyewe hataweza kuvionyesha. Na hii inatokea hata baada ya watu wengi sana kuwa na talent, watu wengi sana kuwa na mawazo mengi, lakini wanajikuta mwisho wa siku wanakufa nayo, hata wengine wanashindwa kuyadhihirisha kwa watu. Sasa nikufundishe kitu, hebu amua, chukua maamuzi, hicho ulichokuwa nacho kifanye, alafu kesho utanipatia majibu na utanituma kupitia namba zangu zinazoonekana hapa chini. Waweza kupata maarifa zaidi kupitia channel zangu za YouTube, unaweza ukaandika Joseph Ndomba, lakini TikTok pia ukiandika Youth Coach Ndomba utapata, hata kwenye nakala zangu za vitabu karibia vitatu sasa hivi utaweza kujifunza mambo mengi sana ambayo kama kijana atakusaidia kwenye maisha yako. You know what?